Bungoma kuendeleza siasa za sera pasipo na kuchochea wananchi. Akizungumza katika kijiji cha Nangata kwenye eneo bunge la Bumula, Barasa amesema kuwa kila mwananchi ana haki ya kutafuta uungwaji mkono. Barasa aidha amehakikishia wakazi wa kaunti ya Bungoma kutekeleza wajibu wa uongozi iwapo atachaguliwa, akipuuzilia mbali kejeli za kusema kuwa angali mdogo kiumri kuwa gavana wa kaunti hiyo.
Sasa mimi naambia yule mjumbe ambaye alikuwa anauza mahindi na kuambia wewe wachana na mimi, wewe focus kwa campaign ya candidate yako. Style yangu ya kufanya campaign has got nothing to do with you. Kwa hivyo wewe pressure isipande bure, wewe uende ukae nyumbani ungojee wananchi wa Bungoma wataamua. Nyinyi mtaamua, hamtaamua? So nyinyi mtaamua. Huyo mjumbe anataka ati mimi niseme chenye nitafanyia watu ya Bungoma ati ndio wao wakopi, alafu pia wakuweke kwa manifesto yao. Nimemuonea 18 yule mjumbe nimemuona. Lakini leo ukisoma Biblia, Biblia inakumbuka Yesu Kristo kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hivyo watu ya Bungoma, sio miaka ambaye inafanya ukumbukwe, ni matendo yako ambayo ulifanya ukiwa hai ndiyo itafanya wananchi wakukumbuke na wakupigia kura ya kusonga mbele. Wale ambao wananisema mabaya, yule mjumbe wa huko Sirisia ambaye ananidhalilisha, ambaye ananidharau, ambaye anasema ati hii kiti ya gavana hatiwezi kaa Kimilili tena. Mimi naambia yule mjumbe, hakuna mwenye amemzuia asisimame gavana akompete na mimi. Ama namna gani? Si akitaka si asimame, alafu nyinyi wananchi mtaamua.
Mtazamaji, katiba ya Kenya.